Hasa kinachonisikitisha ni kitendo kizima cha waamuzi kugeuza kwamba ni utaratibu wa kawaida kutosimamia sheria za mpira, sababu tumeshuhudia kwa almost karibu wiki 4 sasa mechi za Simba, mechi za Yanga, mechi za Mtibwa na nani, unaona kabisa kwamba wakati mwingine anafanyika makosa ambayo mtu anatakiwa apewe kadi, apewi, yanafungwa magoli ya offside, marefa anasema goli, yanafungwa magoli ambayo ni magoli, refa anasema sio goli. Sasa hivi vitendo hivi kwa kweli havifai, na sio tu kwa marefa, lakini pia hata chama cha mpira, sababu naona chama cha mpira nacho kimekaa mbali sana, kwa sababu najua kwamba kila kundi katika mpira lina watu wanaosimamia. Kwa mfano kwa marefa wana chama chao cha marefa, lakini pia kwa wachezaji wana chama chao cha wachezaji. Lakini on top of vyombo vyote hivyo yupo mtu anaitwa TFF ambaye yeye ndio anayesimamia mpira kwa jumla, kwa maana kwamba yeye ana maslahi mapana katika mpira. Sasa unaposikia TFF wana react baada ya kuwa watu au wapenzi wa mpira wamelalamika, hili kwangu mimi ni jambo ambalo nasema haliniridhishi, kwa sababu tunaona wenzetu kwa mfano nje ya Ulaya, kila mechi inapofanyika, baada ya mechi kuna review panel. Sio panel ile ya kwamba wanaitwa, hapana. Yani refa anakuja mbele ya panel, wanaweka videos, wanaweka kama kuna ushahidi wowote wa malalamiko kwa upande wowote, yanazungumzwa. Na tumekuwa tunashuhudia kila siku adhabu zikitolewa kwa waamuzi, adhabu zikitolewa kwa wachezaji, adhabu zikitolewa kwa managers au kwa maana makocha, na imekuwa kweli mpira unaendelea. Lakini hapa kwetu unashuhudia matendo yakifanyika baada ya kuwa kundi fulani la watu limelalamika, au wale watu ambao wanajiita wenye mamlaka ya kusimamia mpira wamelalamika. Sasa mimi binafsi yangu kwa kweli nieleze tu masikitiko yangu makubwa sana, lakini pia nimuombe rais wa mpira Bwana Wallace Karia ajitambue kwamba tumempa mamlaka ili asimamie mpira. Hatujampa mamlaka ili asimamie watu. Si nataka asimamie mpira, kwamba kuna mambo hayaendi sawa sawa ayaseme. Kuna mambo ambayo anatakiwa kusimamia yeye kiofisi na kisheria ayasimamie. Kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwa upande wa wachezaji ayasimamie. Asisubiri wakati mwingine, unajua tumejenga utamaduni kwamba wakati mwingine unasubiri mtu aje kulalamika ndio uweze kuyashughulikia. Hapana. Yako mambo, kwa mfano leo hii kumekuwa na malalamiko mengi sana ukiacha hayo waamuzi, kumekuwa na malalamiko pia kwamba baadhi ya wachezaji hawafanyiwi vyema, kwa mfano hawalipwi mishahara on time. Lakini chama cha mpira ambacho kinasimamia mpira huo kinasubiri mchezaji aje kulalamika, wakati haya ni mambo yanayojulikana. Sasa mimi kwangu, rai yangu kwa chama cha mpira, na hapa sitaki kuzungumzia waamuzi, sitaki kuzungumzia, lakini chama cha mpira chenye dhamana waangalie usimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu ili haki iweze kutolewa kabla sisi ambao tuko upande wa serikali hatujaanza kuingilia, kwa sababu sisi mwisho wa siku kama serikali tutaingilia, na tukiingilia manake ndio tunaweza kuwa katika hatari kama ile ambayo umeona nchi nyingine zikifungiwa kwa sababu serikali imeingilia. Sasa tusingependa umndani, kwa mfano sisi wabunge tuanze kumsukuma Bwana Mwakyembe aanze kuona kwamba anatakiwa yeye kama waziri aseme. Mimi kwangu, rai yangu kwa chama cha mpira wa miguu, lakini in particular kwa rais wa mpira wa miguu Bwana Wallace Karia, aangalie jambo hili kwa jicho la karibu zaidi, asisubiri watu kulalamikiwa. Maana kwa mfano nyingine niseme tu, tumekuwa hapa kwa mfano watu wanalalamika sana juu ya mwenendo wa waamuzi walichokuwa wanafanya dhidi ya klabu ya Simba. Hujasikia jambo lote likifanyika. Lakini juzi limetokea tena kwa Yanga. Sasa unaonekana kwamba huu utaratibu umekuwa ni utaratibu unaoendelea. Sasa kesho atakuja kufanya Mtibwa. Sasa sijui akija kufanya huyu ambaye anaonekana ni mnyonge na ligi hii, sijui ndio ataamua kuakti au sijui ataamua kufanya nini. Lakini kwangu mimi nawaomba sana viongozi wa mpira waangalie mpira na wasimamie sheria ili kufanya mpira wetu uendelee vizuri. Asante sana.
Majina yangu mimi naitwa Venance Metusala Sinzila Mnyangali Makungu Mahafu Songa Madete Mwana Mbelege Mwa Moto Kanyaga Twende. Waamuzi kwa kweli hali iliyofikia sasa hivi ni mbaya, kwa sababu kwenye mpira wa miguu kuna vitu vitatu ambavyo vinategemeana. Kuna wachezaji, kuna waamuzi na makamisa, wanakwenda sambamba. Lakini ukiangalia wachezaji wanafanya vizuri. Iko shida kwenye waamuzi, na mimi nafikiri kuna haja ya kubadilika. Ukiangalia nchi zilizoendelea, sina hakika kama wanalipwa posho. Waamuzi sidhani kama wanalipwa posho. Kuna kiwango maalum ambacho Waamuzi wanalipwa. Lakini hapa posho na kutegemea na mapato. Kwa hiyo sasa walio wengi wanashawishika kwa kipato hicho duni na wanapata pesa ya ziada ambayo naweza tukaita rushwa. Kwa hiyo matokeo yake wanaharibu dhana ya kitu chenyewe ambacho kipo. Kwa hiyo unakuta mpira ni mzuri, ukiangalia sasa hivi ni Simba na Yanga tu ambazo waamuzi wakifika wanaharibu kwa sababu tayari wanakuwa wametanguliziwa vitu vingine. Kwa hiyo hii ni kuharibu mpira wa Kitanzania. Kwa hiyo sasa kuna haja ya kukaa chini. Ukiangalia wenzetu nchi zilizoendelea sasa hivi wamefika mbali. Kuna kitu kinaitwa VAR. Kama wanapokuwa hawana uhakika au wanaenda kujithibitishia pale, kujiridhisha. Na hii imetokana na malalamiko na kuona kwamba mpira unazidi kurudi nyuma. Sasa sisi tusipo valia njuga hili kundi la waamuzi, hiki kikundi cha waamuzi, basi tutakuwa tunaendelea kushindwa kimataifa kwa sababu tutakuwa tumezoea kubebwa.
Kwa jina naitwa Kosato Chumi, maarufu pia Gaza kwa sababu pia ni mchezaji wa Bunge Sports Club, timu ya soka. Kweli tumekuwa na hizi changamoto za waamuzi na mimi ningependa kuzungumzia katika ujumla wake. Kwanza, mchezo wa mpira wa miguu, mambo muhimu viwanja, lakini la pili ni waamuzi. Sasa yamekuwa ni maamuzi tata, unashindwa kufahamu, na baadhi ya waamuzi ambao wametoa maamuzi tata ni waamuzi ambao kwa zama hizi ni waamuzi mahiri kabisa. Sasa unashindwa kuelewa mpira kama ni goli ni goli ama si goli si goli. Mpira wa aina hiyo unaenda unakuwa kona. Unashindwa kuelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nadhani wasimamizi wa mpira kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwenye hili lazima watupie jicho kwa umakini. Lakini pili, najiuliza hawa waamuzi wanapata refreshers course, yani kozi zile za mara kwa mara? Kwa hiyo kiukweli nadhani tuwe na mjadala wa kitaifa hususani kuhusu mchezo wa soka, lakini mahususi kuhusu waamuzi wetu, lakini ikibidi na wao tuwasikilize. Maanake inawezekana tukawa tunalaumu tu waamuzi, pengine wana grievances zao, wana madai yao, wana madukuduku yao, pamoja na kuwa hayo hayawezi kuwa sababu ya kuwafanya wao wachezeshe kinyume cha utaratibu wa sheria 17 za soka.
Mimi naitwa Sofia Mwakagenda, nawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kimsingi waamuzi wamelalamikiwa kama ulivyosema, ni kweli, na hii labda inanitia wasiwasi mimi kama mwakilishi wa wananchi, lakini kama mpenda michezo pia. Ukiwa mwamuzi ina maana umeaminiwa, inataka utende haki, lakini inavyoonyesha siasa za mpira zinazoendelea katika hasa Tanzania, waamuzi inabidi wakae chini waweze kujitafakari ni jinsi gani watasaidia, kwa sababu usipotenda haki unavunja moyo wa wachezaji, kwa sababu mwisho wa siku tunataka timu ikicheza ipate matokeo iliyoyavuna. Unapoyaacha na kuweka upendeleo na kuweka maneno, na wewe ni mwamuzi, unakuwa unavunja na kuondoa heshima ya michezo.